Bana, mara baada ya klabu ya Young Africans kumtangaza Clatous Chota Chama kama mchezaji mpya kwenye kikosi cha Young Africans kwa msimu 2024-2025, ziliibuka tetesi ambazo zinataka kuzima sakata na usajili huo wa Mwamba Lusaka kwenye kikosi cha Young Africans, zikimuhusu Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wilson ORUMA anaweka wazi kivipi Azam wanaweza kumuuza Feisal kwenda Simba Sports Club bila ruhusa Young Africans. Wilson ORUMA anasema exclusive, Young Africans wameweka kipengele cha first refusal kwenye mkataba wa Feisal Salum Abdallah. First refusal maana yake ni nini? Hiki ni kipengele ambacho kinawekwa kwenye mkataba kuipa timu inayomuuza mchezaji haki ya kumnunua baadaye kama wakitaka. Maana yake ni kwamba kama Azam FC wanataka kumuuza Feisal Salum Abdallah, wanatakiwa kwanza kuwapa taarifa Young Africans. Kwa mfano, sasa hivi kuna tetesi za Feisal Abdallah kutakiwa na Simba Sports Club. Kabla ya Feitoto kuuzwa, Young Africans wanatakiwa kutaarifiwa kwamba kama wana nia ya kumrejesha kwa bilioni 5 mathalan, kama hawapo tayari, Azam FC wanaruhusiwa kumuuza kwingineko. Sporting Lisbon waliweka kipengele hiki wakati wanamuuza Cristiano Ronaldo Manchester United, na wakati anauzwa Real Madrid, Sporting Lisbon wao ndio waliulizwa na waliamua kwamba sisi hatuna euro milioni 80, muuzeni tu kwingine. Real Madrid wameweka kipengele hiki kwenye mkataba wa Martin Odegaard. Kama Arsenal wakimtaka kumuuza lazima wapewe taarifa. Real Madrid wamepewa nafasi ya kwanza ili aweze kurejeshwa. Hivi ndo namna ambavyo Young Africans wanamthaminisha MVP Feisal Salum Abdallah Feitoto Failasufi. Young Africans wanajua Feisal Salum Abdallah ana selling kubwa mno, yaani ana uwezo wa kuwa bora zaidi hata kuliko hivi alivyo leo. Ndiyo maana wameweka hiki kipengele cha kwamba hawezi kuondoka Azam FC bila wao kuridhia au bila wao kupewa taarifa ya kuuzwa kwa Zanzibar Finest Feisal Salum Abdallah. Privadinho akamwambia Wilson ORUMA, kuna kitu unazunguka hujamalizia bado, waambie wakuambie zaidi nini kipo kati ya sakata la Feisal Salum Abdallah na Young Africans na ni namna gani Azam wanaweza kufanya biashara hiyo na timu nyingine bila kuishirikisha Young Africans ikiwa wao ndio wanao mamlaka ya kumuuza Zanzibar Finest kwa kutoa go ahead wakitaka kumrejesha ama hawataki. Lakini pia kuna pesa ambazo atakapouzwa Feisal Salum Abdallah, Young Africans watavuna kutoka kwa Zanzibar Finest ikitokea ameuzwa timu tofauti, wao wameshindwa kumnunua na kumrejesha kwenye kikosi chao. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sio swala rahisi kwa klabu ya Young Africans kuruhusu kirahisi rahisi kwa pesa ndogo Zanzibar Finest kuuzwa kwa wapinzani wao Simba Sports Club.